Salamu alaikum. Leo nazungumza na nyinyi vijana ambao mliokuwa mkiruka pale Forodhani, na hili ndiyo tatizo la baadhi ya vijana wa mjini, hususan wale wenye nywele kubwa, yani wanapenda kukurupuka. Oya, sikilizeni nyinyi, asili ya Mzanzibari hakurupuki. Inapotokea stupid kama ile ambayo mliostopishwa na government, mnatakiwa kukaa kutulia, kufikiria nini mfanye, sio nyinyi kutoka kwenda zenu DAR, sijui ndo Bagamoyo, sijui ndo Coco Beach, kwenda kutengeneza mazingira ya kwamba nyinyi mwendelee kujump tena kwenye maji. Mwanzoni mimi nilijua ile kazi kwamba just for fun. Mara pili nikafikiria kwamba you just doing water sport, lakini baadaye nikaja nikaona diss moja ya kijana mmoja wa Tanzania Bara anaizungumzia, nkuzungumzieni nyinyi mnaruka sijui hivi hivi, mambo kibao, hamna kazi. Baadaye na nyinyi pia mkarejesha majibu ya maneno na yeye hivi vitu kama hivyo, nikaona this is just rubbish kwenye mitandao. Lakini sasa mmetoka hapa mmeenda zenu kule kwa ajili ya kutengeneza mazingira ili muweze kujump. Ina maana mnaifanya kazi, lakini sio dhambi kama kitu mlikianza just for fun, lakini sasa hivi mnakifanya kuwa ni kazi, sio mbaya na wala sio dhambi, mnaweza kufanya hivyo, lakini mmekurupuka, yani mmekurupuka, mmekurupuka sana. Yani kwa wenye akili kama sisi sote tunafikiria kuwa nyinyi vipi tutaweza kuwashauri ili msikurupuke next time, kwa sababu mnapotoka mnakwenda kule, alafu mnatengeneza brand ya kule. Mwanzoni mlikuwa mnatengeneza brand ya Zanzibar, na ndio maana mpaka makhalifa watu wakubwa wakawa wanakuja wanawaoneni na wao wanajump na mnahitaji Zanzibar Forodhani hivi na hivi, lakini sasa hivi mnapoenda kule hamwezi kuhitaji Zanzibar, mtahitaji kule. Ina maana kule mnaanza kuanzisha jambo kuonesha kwamba na nyinyi mbona mna nafasi ya kufanya hivi. Sasa shida iliyokuwepo, tuzungumze ukweli, Wazanzibari takribani wengi hatujui mambo ya social media na si wazuri sana kwenye mambo ya social media, lakini wenzetu watu kutoka Tanzania Bara wao ni wazuri sana wa social media. Sasa aminini, mimi leo nawaambieni, itakuja kufika kipindi jambo mnalianzisha nyinyi, alafu wao watakuja kuteki ile sehemu, wataiendeleza wao, alafu nyinyi mtakuweko chini, kwa sababu nyinyi mko mbali sana na uhalisia wenu. Zanzibar ni sehemu ambayo bado ni kubwa katika jambo mnalolifanya nyinyi. Sisi tunaijua Zanzibar katika maeneo ya water sport, bado sehemu zipo nyingi. Salamu alaikum. Leo nazungumza sehemu wataiendeleza wao, alafu sisi tunaijua Zanzibar katika maeneo ya water sport.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba baadhi ya Wazanzibari bwana hawajapendezwa na kitendo ambacho vijana hawa wa MAKACHUU wamekichukua. Ni kwamba wameamua kuhama haraka sana, yani ghafla tu baada ya kufukuzwa kule Zanzibar au kufungiwa kwa mchezo huo wa MAKACHUU kwa kosa ambalo walilifanya. Nadhani utakuwa unafahamu kosa ambalo walilifanya bwana, ni kwamba hawa vijana wa MAKACHUU kule Zanzibar Forodhani hivi karibuni tu kuna video ambazo zilisambaa zikiwa zinawaonyesha wakiwa wanaruka na wadada ambao walikuwa hawajajistiri, yani wameruka wakiwa wamevaa nguo za ndani, makalio yako wazi, kitu ambacho kama unavyoelewa kwamba kule Zanzibar bwana ni nchi ambayo au ni upande wa Tanzania ambao kiukweli wako strict sana kwenye upande wa maadili. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaonekana kama vile ni chanzo cha mmomonyoko wa maadili huwa hawavifumbii macho na huwaga wanavichukulia sheria kali au hatua kali kama hivi ambavyo ulivyoona. Kama nilivyozungumza katika video iliyopita kwamba Zanzibar kule bwana, mambo ya kutembea nusu uchi hayapo, ni mwendo wa kujistiri, hijabu, uwe Mkristo uwe Muislamu. Na ndio maana hata kuna kipindi wakina Harmonize waliendaga kushuti video kule Zanzibar, walizuiwa kutokana na kwamba kwa wakati ule walikuwa katika mfungo wa Ramadhani. Kwa hivyo basi hawaruhusu kabisa vitu haramu haramu, ikiwemo mambo hayo ya kupiga mziki kwa ajili ya kushuti video, lakini pia vile vile mambo ya kuvaa nusu uchi kwa ajili ya kama wale mavideo vixen kwenye video, ni vitu ambavyo Zanzibar kule hawaruhusu.
Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kitendo cha vijana hawa wa MAKACHUU kwenda kule, sorry, kuruka na wadada ambao walikuwa hawajavaa kwa kujistiri ni kitu ambacho kimepelekea serikali ya Zanzibar kuamua kuufungia mchezo huo kwa muda ambao bado walikuwa hawajaweka wazi. Lakini vijana hawa kutokana na kwamba ile ilikuwa ndo kama kazi yao, sasa walikuwa wanajiingizia vipato kupitia kazi ile ile ya kuruka, basi moja kwa moja ni kwamba vijana hawa wakaamua kuhama kule Zanzibar, wamekuja Tanzania bara na wako pale Coco Beach kwa ajili ya kuruka kama kawaida. Kwa hiyo MAKACHUU inaendelea pale Coco Beach jijini Dar es Salaam. So hicho kitu ni kwamba kimewaumiza baadhi ya wakazi wa Zanzibar, wanaona kama vile vijana hawajaonyesha uzalendo, walitakiwa wasubiri kwanza, wajitafakari kama vipi waombe radhi, huenda serikali ingewaruhusu waendelee kuruka kwa sababu wana mchango mkubwa sana katika upande wa utalii wa Zanzibar. Umeona eh? Yaani hawa vijana wa MAKACHUU bwana, ilikuwa ni moja kati ya vyanzo vikubwa sana vya vivutio vya watalii, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanaenda Zanzibar kwa ajili pia ya kwenda kushiriki katika mchezo huo wa MAKACHUU. Kwa hiyo hawa vijana kuondoka pale Zanzibar moja kwa moja imefanya inaweza ikaja ikaumiza Zanzibar, kwa sababu tunafahamu kwamba upande ule wa Zanzibar moja kati ya vitu ambavyo vinaingiza fedha zaidi ni suala la utalii, na moja kati ya vyanzo vikubwa vya utalii ilikuwa au kivutio kikubwa kimojawapo cha watalii ilikuwa ni mchezo huo wa MAKACHUU. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea bwana ni kwamba kimewaumiza watu wengi sana. Kama ulivyoona hapo, umesikiliza jinsi ambavyo wadau huko Zanzibar walivyolipokea hilo swala, hawajalipokea vizuri. Ni kitu ambacho kiukweli kwa namna moja au nyingine kimewa disappoint kuona kwamba vijana baada ya kuzuiwa tu wameamua watimue waende Tanzania bara. Na kama unavyoelewa, kama alivyosema kwamba Tanzania bara bwana, watu wako vizuri sana kwenye mitandao, watawatumia wale vijana kwa ajili ya kupromote zaidi utalii wa upande ule wa Coco Beach. Watu watapiga sana pesa, biashara nyingi sana zitainvest pale pesa kwa hawa vijana, na mwisho wa siku vijana wanaweza wakawa override. Yani baadhi ya makampuni yanaweza yakawa override hawa vijana wakasimamia lile jambo na vijana mchango wao usionekane. Umeona eh? Kwa hiyo yamezungumzwa mengi na bado mpaka sasa hivi wadau wengi sana wamekuwa wakizungumzia mada hiyo, na kuna peji nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa hiyo kuna watu hapa wamekuja kuna page hapa imeripoti imeandika kwamba kwenda kuanzisha MAKACHUU Coco Beach Dar es Salaam mmekosea sana. Mtaitangaza Dar es Salaam baada ya kuitangaza Zanzibar. Umeona eh? Kwa hiyo kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana, wanakuza brandi ya Dar es Salaam na kuiua kabisa Forodhani. Watu wa bara wanajua sana social media kuliko sisi Wazanzibari. Hivyo basi nyie kuenda kuanzisha MAKACHUU kule kutawafanya wale waitangaze zaidi Coco Beach na kuikuza brandi ya kule. Sisi huku Forodhani itasahaulika kabisa, maana sisi hatuna ujuzi wa social media, sio wataalam wa mitandao ya kijamii kama wao wenzetu ni wataalamu sana, amesema kijana mmoja wa Kizanzibari kwamba yeye hajapendezwa na kitendo cha vijana hawa kukata tamaa ya kupambania eneo lao la Forodhani kwa ajili ya kuendelea na kazi yao ya MAKACHUU na kuamua kufanya maamuzi ya ghafla kuhama kwenda Tanzania bara. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.